Kawaida ya nafsi huwa inaingia simanzi, kwa sababu malengo ilikuwa umma unufaike, lakini ghafla jambo likastopishwa kwa muda.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kuna hali fulani kwa kweli, wakati mwingine tukikaa tunahisi ndani ya nafsi zetu, haswa tukiwahurumia hawa watoto huko walipokwenda watakuwa kwenye hali gani?
Kwenye hali gani?
Kwa kipato chetu, kwa uwezo wetu, tusingeweza kufikia hii hatua tulipofikia sasa.
Naam. Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana. Baada ya kuja nyinyi Khidma TV, baada ya kuonyesha Waislamu hali iliyokuwepo hii, wakahamasika.
Naam.
Na mimi nilikuwa napokea hadi shilingi 2000, 1000, 10,000, 30,000, 50,000 nilikuwa nikipokea.
Mm. Naam. Naam.
Unaona, kuonyesha watu wa hali ya chini walikuwa wameguswa na jambo hili.
Mm.
Tunachokiomba kutoka kwa Watanzania, kutoka kwenye mataasisi mbalimbali na serikali yetu, watusimamishie tu jengo tu kama ilivyokuwa mwanzo.
Naam. Basi.
Mazingira yalivyokutwa ni mazingira dhaifu, ndio maana tukasimamishiwa huduma. Laiti tungekuwa tunawadhamini, mdhamini hawezi kukubali kuona mazingira yanakuwa dhaifu kama hivi, bila shaka angeboresha mazingira, lakini tulikuwa tunapeleka mambo kiugumu, sababu jambo la kheri hata kama litapitia kipindi kigumu kidogo, lakini Allah ataliangazia nuru yake.
Naam. Unakuwa dhaifu kama vile. Naam. Mm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Location za Khair. Kama ilivyo ada na desturi, ndani ya kipindi hiki kupitia Khidma TV, lengo na dhumuni kubwa kabisa ni kwa ajili ya kukuonyesha sehemu ambayo kuna kheri inaendelea, nawe Muislamu unaweza ukaweka mkono wako pale ili sote tuweze kujumuika katika kheri hiyo. Wewe ambaye hivi sasa unachakarika makazini huko, hauwezi kufika maeneo haya kwa sababu Mungu kwanza hajakupa ufunuo wa kuweza kujua sehemu gani kuna nini na panahitajika kitu gani. Sisi Khidma TV tumeamua kubeba jukumu hilo la kutafuta sehemu ambazo Waislamu wanahitaji kuweka nguvu zao ili Uislamu na dini yetu kwa ujumla iweze kupata nguvu na hatimaye kufikia lengo husika. Moja katika maeneo ambayo leo hii tumepata wasaa wa kufika na tulishawahi kufika hapa ni kituo hiki cha Salafi kilichopo Kiluvya Madukani, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Kituo hiki mnamo mwezi wa 7 kilisimamishwa, tuseme kimefungwa, kimesimamishwa kutolewa huduma zake za kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu, Mheshimiwa Petro Magoti, kwa sharti moja tu, mpaka pale ambapo kitakidhi mahitaji ya kuweza kuwasimamia wanafunzi ambao walikuwa wanasoma hapa. Hivyo mengi yalijiri na leo hii pia tutaweza kupata muhtasari kiufupi, lakini pia tutaweza kuendeleza kujua mengi zaidi. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, kwema kabisa.
Kwema? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, ndio,
Hii ni mara ya pili tunafika katika kituo hiki na walillahi alhamdu, hatutochoka kufika maadam pale ambapo tunaona Mungu katujalia hivipaza sauti na tunaweza tukaufikishia umma ukaweza kuona kila ambacho kinaendelea hapa.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo tutaendelea kufika hapa na sehemu nyingine ambazo tutahitajika kufika na kwa ajili ya kuonyesha jamii ya Kiislamu kila ambacho kinaendelea sehemu hiyo.
ndio, ndio, ndio,
Ustadhi, Sheikh wetu, karibu ujitambulishe, lakini pia kuna kitu nimewambia watazamaji hapo, utupe muhtasari wa historia ya eneo hili ilivyokuwa, japokuwa ni mara ya pili, lakini kwa kuwakumbusha si vibaya, kisha tuweze kuangazia sasa ni hatua gani ambayo kituo hiki kipo na nini kinahitajika ili wale wanafunzi walioondoka na kurudi makwao waweze kurejea inshallah.
ndio, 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 ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwa majina naitwa Waziri Omari Waziri. Nafikiri si mgeni katika media. Ni ndo mlezi na ni kiongozi wa msikiti huu Masjid Salafi.
ulioko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kiluvya Madukani. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, nafikiri tulifanyiana mahojiano mara ya kwanza.
Naam.
Sisi hapa shughuli zetu haswa ni kuhifadhisha Qur'ani watoto, na tulikuwa tuna watoto takribani 137 kutoka mikoa tofauti tofauti walikuwa wakihifadhi Qur'ani hapa.
Naam.
Lakini ndo hivyo, mnamo mwezi wa 7 kuli mkuu wetu wa wilaya Petro Magoti alikuja kuja kukagua, kwa sababu yeye ni kiongozi wa ulinzi na usalama katika wilaya yetu, na anapaswa kukagua mazingira yake.
Naam. Naam. Naam.
Kweli kuja kakuta mazingira yetu si rafiki kuendeleza harakati hizi ambazo kwa zikiendelea hapa.
Naam. Endelea. Naam.
Lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kheri hata kama litapitia kipindi kigumu kidogo, lakini Allah ataliangazia nuru yake.
Naam. Naam.
Na mnamo huo huo mwezi wa 7 siku ya Jumamosi, kwa sababu yeye alikuja siku ya Jumanne, akaja ndo akakagua, akasitisha huduma ya watoto wasilale hapa kutokana na mazingira.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alichoagiza tu wao wanakuja wanasoma na kuondoka makwao.
Ondoka.
Kwa hiyo wale wa mikoani warudi makwao mpaka hosteli itapokamilika, basi watarudi katika mazingira yaliyokuwa mazuri, waendelee kusoma dini yao.
Naam. Naam. Itapokamilika. Naam. Naam.
Kweli nafikiri tarehe mnamo siku ya Jumamosi alifika hapa kwa mara ya pili, akaja akatuletea mifuko ya simenti 150 kwa ajili ya kuanza harakati zetu hizi ambazo zinaonekana hapa.
Naam. Naam. Inaonekana hapo. Naam.
Kwa alhamdulillah, kupitia waumini mbalimbali walivyoona kuwa yule yule aliyetusitishia ndio yule yule amekuja kuangazia mwanga wa mafanikio haya yanaonekanika hapa.
Naam. Mwanga. Naam.
Basi wadau mbalimbali alhamdulillah ndio hivyo wakajitokeza, kwa sababu sisi foundation yetu ilikuwa ina kosti 74,030,000 ya foundation yote, yani kuanzia chini mabasement mpaka kumwaga jamvi letu hapa.
Ya jengo hili. Sasa.
Kwa hiyo alhamdulillah, walitokea Watanzania tu sehemu tofauti tofauti wakatuchangia.
Naam.
Ndio vile kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tulipata kiasi kama cha milioni 6, milioni 5 tukamkabidhi injinia, kwa sababu material tulikuwa nayo ya kuanzia, kokoto tulikuwa nazo, mchanga tulikuwa nao, alikadhalika nondo tulikuwa nazo.
Naam. Naam. Naam.
Ile milioni 1 tukaenda kununulia vifaa vya kusetia kama 2x2 hizo mapipa, masululu, machepe, vile vitu vyote vinavyohitajika kwenye kusetia msingi wetu.
Naam.
Alhamdulillah, huku tukiendelea na harakati zile, hijapita siku nyingi, waziri wa ulinzi akaleta tena sadaka yake ya mifuko 100, leta mifuko 100 ya simenti.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, ililetwa na mwakilishi wake ambayo ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Abubakari Kunenge, Allah muhifadhi na mipe kila la kheri, na timu yake ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Amin. Amin. Naam.
Na akaja mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama, wakatukabidhi ile mifuko hapa ili tuendeleze michakato yetu.
Naam.
Wakati huo, wakati waziri wa ulinzi analeta ile mifuko, tayari tulikuwa wadau wameshajitokeza, wengine walitununulia nanili nondo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tayari hatua ya mabasement yalikuwa yamesha, yani mashimo yashachimbwa na nondo zilishawekwa. Kwa hiyo waziri wa ulinzi akaleta mifuko yake 100, akatukabidhi hapa.
Naam. Naam.
Basi hivyo hivyo wadau mbalimbali wakawa wamejitokeza kutuletea simenti.
Wanaendelea kujitokeza. Naam.
Mpaka tukafikia hatua ile ambayo ya kumwaga zege kwenye mabasement.
Zege.
Mpaka ile siku nyinyi mnakuja ndo mliikuta ile hali ya mashimo chini.
Naam. Mashimo.
Alhamdulillah. Baada ya hapo nyinyi mlivyofika, kisha mkali, kwa sababu kawaida ya viumbe huwa tunaghafirika.
Naam. Naam. Nasahau. Naam.
Jambo linaweza lika wenyewe wasema kutrend, mwisho wa siku linakwenda watu, kwa sababu mishughuliko ya kidunia ni mengi na kichwa iko huko kimoja kishike mambo mengi, wakati mwingine watu wanaghafirika, wanashika mambo mengine.
Naam. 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 Naam.
Lakini alhamdulillah, ndugu zetu Khidma TV, Allah walipe kila la kheri na awajalie kheri katika hizi kazi mnazozifanya.
Amin. Amin. Amin.
Mlivyokuja kweli mkakuta hali mlioikuta, baada ya kuirusha ile habari watu wakaipata, wakaiona, wakaanza kuchangia.
Naam. Naam.
Kama ndivyo, huyu kaleta simenti, huyu kaleta maling body, huyu kaleta nanili mbao.
Naam.
Alhamdulillah, mpaka hapa hatua ambayo mnaiona tulipofikia hapa. Kama nilivyotangulia kusema, msingi wetu ulikuwa unahitaji milioni 74,030,000, lakini hatua ambayo mpaka sasa hivi tulipofikia tayari tushakula takribani ishatumika milioni 62 kama na laki 590.
Mashaallah. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hatua iliyobaki sasa hivi kumalizia foundation yetu hii inaonekanika hapa, kwa sababu nondo tunazo hizi hapa, tuna tani 2 ziko hapa, tuna sametrela moja la kokoto ndo lile pale, tuna mifuko 119 ambayo ndo iko ndani, ambao mifuko mingine tayari imeshaanza kuweka hali ya kuganda, nafikiri tutaenda tutaiona, kutokana muda mrefu umepita na haijatumiwa.
Naam. Naam. Kokoto. Naam.
Na kawaida ya mifuko ya simenti huwa ina muda fulani, ukipita muda huo inaanza kuweka hali ya, kwa sababu ile ni saruji, ikikaa ikipokea ubaridi kwa wingi inatengeneza ugumu.
Sawa sawa. Taharibika. Naam.
Ndo hali iliyokuwepo sasa hivi ile mifuko yetu ya ndani.
Naam.
Kwa hiyo tuna mifuko ya simenti, tuna mifuko 119, tuna nondo tani 2, tuna samitrela moja la kokoto. Kwa ili kuweza kukamilisha foundation yetu hii inayoonekanika hapa, kiasi kilichobakia ni milioni 11,440,000 kukamilisha hii foundation yetu.
Naam. Milioni 11 laki nne na arobaini.
Kwa maana kufunga hizi nondo zinatosha kufunga bimu humu.
Hapa.
Zinatosha hizi nondo kwa mujibu wa engineer, zinatosha kufunga bimu humu.
Naam.
Kwa hiyo kinachohitajika ni hivyo vitu vingine ambavyo engineer ameviorodhesha kama simenti ya kuongeza, kokoto za kuongeza, umeona, ili kuweza kukamilisha hii hatua yetu hapa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Shukran sana Sheikh Waziri.
naam.
Mwanzo tulipokuja kama ulivyosema hapo, kulikuwa kuna mashimo, yani hizi nondo zilikuwa zimesimama kutoka katika lile zege ambayo ilikuwa chini kabisa kabla ya kuinua, wenyewe kitaalamu wanajua anahitaji, lakini kulikuwa kuna mashimo ambayo ndio ile ambayo ilikuwa imepiga mistari.
Ndio. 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 Ndio.
Nadhani ukiangalia hapa kama chumba hiki pale na nini kama viboksi viboksi. Na lillahi alhamdu, leo hii
Ndio. Ndio.
tumerejea tena, na mimi ambacho kinanipaga huzuni napofika katika location za kheri za Kiislamu kuona hakuna kinachoendelea, huwa hiyo hali inanipa huzuni sana, na si kwa sababu za ushauri wa injinia kwamba inabidi kwa hatua hii tupumzike kidogo ili labda maji yamwagiliwe na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Hapana, ila ujenzi hauendelei katika vituo vya dini ni kwa sababu ya mfuko kuwa umekata, bajeti imeisha, kwa inahitajika nguvu nyingine kuweza kuendelea.
Hakuna.
Hicho waga kinanipa huzuni sana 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 sana. Kabla hatujaendelea zaidi na kuangazia nini ambacho kinahitajika hivi sasa, wito wako kwa jamii, kwa taasisi mbalimbali, turudi pale tulipokuwa katika hali ya mashimo, na ujaribu pia kutukumbusha na kuambia Waislamu ilikuwaje na wale ambao waliweza kutoa ni kwa namna gani kile walichokitoa kiliweza kufanya kazi na kufanikisha hatua ambayo Tuliopo hivi sasa. Tukumbuke ni ujenzi wa ghorofa tano, kwa maana yake msingi wake lazima uwe imara zaidi.
Naam.
Hebu tupitishe hapo hali ya Waislamu walipoipokea, tunaweza tukasema awamu ya pili ile ambayo walihamasika na kuweza kuchangia baada ya kuweza kuzindukana pengine.
Ndio.
Karibu.
Nashukuru. Nafikiri kama nilivyotangulia kusema, ili Watanzania wengi waliona hali ambayo tulikuwepo mwanzo, hali mbaya ya mashimo mpaka ilipelekea msikiti wetu kupiga ufa, na nyufa nafikiri zinaonekana.
Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah, nafikiri Waislamu baada ya kuona ile video kiukweli walihamasika.
Naam. Naam.
Baada ya kuhamasika, kwa sababu sisi kama sisi hapa tusingekuwa tuna uwezo wa kufikia hatua hii ambayo inaonekanika hapa leo hii.
Naam. Naam.
Hatua nafikiri kipindi wakati mlivyokuja mlikuta hali ilivyokuwepo ilikuwa ni hali ya mashimo, na sisi kiukweli kwa kipato chetu, kwa uwezo wetu tusingeweza kufikia hii hatua tulipofikia sasa.
Naam. Naam. Naam.
Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini alhamdulillah, baada ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe, baada ya kuja nyinyi Khidma TV, baada ya kuonyesha Waislamu hali iliyokuwepo hii, wakahamasika.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Baada ya kuhamasika, na siku zote nafikiri kutoa, kama watu wanavyosema msemo uliozoeleka, kutoa ni moyo wala si utajiri.
Naam. Naam.
Na mimi nilikuwa napokea hadi shilingi 2000, 1000 kupitia hii namba yangu ambayo ya mkononi, 2000, 1000, 10,000, 30,000, 50,000, nilikuwa nikipokea.
Allah. Naam. Naam.
Unaona, kuonyesha watu wa hali ya chini walikuwa wameguswa na jambo hili, kwa sababu kiukweli matajiri wako wengi katika nchi yetu hii na wamefunguliwa kwa kiasi kikubwa, ila nafikiri sijajua, Allah ndo mjuzi zaidi katika hili, hawana muda wa kuangalia au muda wanao, ila ni mambo mengi.
Naam. Naam. Naam.
Niwashukuru sana ndugu zetu lakini kutoka Uingereza, akiwepo Braza Hamid Zordani, akiwepo Braza Ahmadi Hassan Korataini, kaka Tahiri, na dada yetu kutoka Uingereza, jina kidogo nimemsahau.
Naam. Naam.
Kwa kweli wamelipushi sana ili jambo mpaka kufika hapa.
Naam.
Namshukuru sana pia naye ndugu yetu Alifu Nahdi, mkurugenzi wa Radio Imani, alitununulia nondo tani 4.5.
Mashallah.
Alhamdulillah, kwa kweli wamejitokeza watu kama tulivyotangulia kusema kulipushi jambo mpaka kufika hapa palipofikia.
Alhamdulillah. Fika hapa tulipofikia.
Tuwashukuru sana. Pia tuendelea kumshukuru mkuu wetu wa wilaya, tuendelea kumshukuru sana waziri wetu wa ulinzi, tuendelea kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, tunamshukuru sana shekhe wetu wa mkoa Shekhe Mtupa, tunamshukuru alkadhalika mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa akinicheki mara kwa mara na kuweza kunipa mwongozo. Tuwashukuru kwa kweli. Kwa hiyo hii ni shukrani zetu kwa ndugu zetu ambao wametupambania jambo, na wale wote ambao majina yao sijawajua, mtu anakutumia tu kwa ule moyo wake wa imani, ameguswa na jambo kama hili akatuma.
Sawa sawa. Naam. Naam. Naam.
Tunawashukuru wote kwa ujumla. Na mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja ndugu zangu.
Sawa sawa. Naam.
Amani ni kitu muhimu sana katika nchi, na mkitaka kujua amani ni muhimu, tuangalie nchi ambazo amani imetoweka, na yote sababu mafunzo ya kiimani huenda yakawa hayakuzingatiwa katika sehemu hiyo, ikapelekea watu kuwaasi viongozi wao na kufanya mambo ya ajabu sana.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Lakini sisi tunamshukuru Allah, taifa letu ni taifa la amani, taifa la utulivu.
Naam.
Kwa nilichokuwa nikiomba serikali ituangalie sana sisi taasisi za dini ambazo tumejikita kuwalea watoto katika malezi yaliyokuwa bora, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya serikali, na tutaona mfano hai matukio mengi sasa hivi yanatokea nchini, na serikali inaingia wakati mgumu kuyashughulikia kwa sababu mmomonyoko wa kimaadili.
Naam. Naam.
Ukija ukifuatilia asili, mtu huyu Ana ile imani ya kumhofu Allah, kwa sababu mtu mwenye imani anajua muda wowote na saa yoyote anaondoka katika mgongo wa ardhi.
Naam.
Kwa hiyo ataheshimu kila ambacho kilichokuwa mbele yake, atatii mamlaka iliyokuwepo mbele yetu, atakuwa ni mwadilifu na ni mtu mwenye kutunza amani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana serikali na mashirika mbalimbali, tuoneni sisi watu ambao tunafanya kazi hii ya dini, ili kututengenezea mazingira bora yatufanya sisi tukaitengeneza jamii ikaja ikasimamia taifa kwa uadilifu. Kama ninavyotangulia kusema, mambo mengi sasa hivi wote Watanzania ni mashahidi, matukio mbalimbali ya ajabu yanatokea katika nchi yetu. Tunampa wakati mgumu mama yetu wa kusovu mambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule mmomonyoko wa kimaadili. Basi kupitia hili inatakiwa serikali iwe karibu sana na taasisi za kidini, itoe misaada yake kuhakikisha harakati za kidini zinakwenda, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea kwenye maadili potofu atakuwa ni mpotofu, ukimlea kwa maadili yaliyokuwa mema atakuwa mwema huyu.
Shukrani sana. Naam.
Ndio.
Bila shaka, na ni matarajio yetu na hata ilivyo kwa hivi sasa, kwa sababu mkuu wa wilaya kama angefika hapa angekuta kwamba kinachofundishwa hapa kiko tofauti na Tanzania, asingeweza kuleta simenti, na mkuu na waziri wa ulinzi asingeweza naye kuleta mkono wake, mkuu wa mkoa asingeweza. Kwa wameona ni kitu gani ambacho kinaendelea, wakaamua kusema ngoja tu support ili kiendelee kupatikana, watoto wanapata elimu ya dini pamoja na kufundishwa maadili mema. Hali ilivyo hivi sasa, ipo katika hali gani? Na tumefika hapa tumeona hakuna injinia wala hakuna fundi wala hakuna chochote ambacho kinaendelea. Nini ambacho kinahitajika hivi sasa ili jengo letu hili la ghorofa 5 liweze kutoka kwenye hatua hii, angalau tupate hata ghorofa moja ili wanafunzi waweze kurejea wakati huko ghorofa zingine zikiwa zinaendelea?
Nafikiri sisi ndo kitu kikubwa ambacho tunachowaomba sana ndugu zetu wahisani mbalimbali na watu waliofunguliwa katika maisha ya dunia, wafanye kadiri ya Allah alivyowafikisha.
Naam.
Kwa sababu usiogope tu kuona ghorofa 5 ndaziweza. Sisi sio na mradi ghorofa 5.
Naam.
Sisi hata ukitutengenezea lotion moja tu, ghorofa moja tu, sisi itatusogeza katika harakati zetu.
Naam.
Na msiogope, cha msingi wewe fanya pale Allah alipokukadiria.
Naam.
Hata kutumwagia tu jamvi, huo ndo uwezo wako na ndo umeitoa sadaka tunjaria yako.
Naam.
Sio lazima kusema kwa mimi bwana nikiingia pale siwezi kutokana na gharama. Pengine mtu akajihofu akaona ghorofa 5 akapiga mahesabu akaona ni kiasi kadhaa, akarudi nyuma.
Kiasi kadhaa. Naam.
Hapana, msirudi nyuma. Kama alhamdulillah kuna baadhi ya ndugu zetu Allah alipe kheri, wamekuja wameona, to hivyo tunawasikilizia.
Naam.
Allah akiwapa taufiki tuone watatusogeza wapi.
Naam.
Lakini pia tunaendelea kuwaomba ndugu zetu wa Tanzania sehemu tofauti tofauti na nje ya Tanzania, kwa sababu hili jambo halijachangiwa na Watanzania peke yake, mpaka nje ya Tanzania, kwa ile kuguswa kwa hali iliyokuwepo hapa.
Naam. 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 Mashallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaomba tena. Hatua iliyobaki kumaliza foundation yetu ni 11,440,000.
Naam.
Basi tuipambanie hii ili tutoke katika hii foundation yetu, kwa sababu tunafahamu haya ni manondo, yakikaa muda mrefu twafahamu athari yake, yanapoteza ubora.
Naam. Nondo.
Kwa hiyo kabla hajapoteza ubora, tumwage jamvi letu hili, tunyanyue hizi nguzo zetu hizi.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Basi baada ya hapo nafikiri Allah mwenyewe ndo mkadiriaji wa mambo, kwa sababu sisi leo hii hatujui lile la mbele yetu isipokuwa Allah ndo mwenye kulifahamu. Lakini pia tunaomba sana ndugu zetu mliofunguliwa, njooni mje muwekeze sadaka zenu hapa, ili angalau wa vijana waweze kurejea, waweze kusoma dini yao hapa.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Tuna ndugu zetu wengi ambao Allah amewafungulia, wengine niliwataja kipindi kile cha mwanzo na ambao wengine sijawataja.
Naam.
Nafikiri wewe ukiiona video hii basi hemu angalia namna gani utaingiza nguvu yako hapa. Sisi tutashukuru kwa sababu sisi Hatuna uwezo, ndio maana mpaka leo hali inaonekanika hivi.
Naam. Naam, Ustazi Sheikh Waziri, shukran sana. Wanafunzi 100 na mia na ngapi?
137.
Wote hivi sasa wamerejea makwao, na tunaweza tukasema kizingiti kikubwa kabisa ili waweze kurejea ni ujenzi huu uweze kukamilika, kwa sababu kimesimamishwa kituo hichi au kilisimamishwa kwa sababu moja tu, mazingira hayakuwa rafiki kwa ajili ya watoto.
Na ndio ndio
Elimu iendelee kutolewa, lakini mazingira yawe rafiki kwa ajili ya watoto, na ili kituo kiweze kuwa na mazingira rafiki ni hatua hii ambayo tunaizungumzia iweze kukamilika.
ndio ndio
Kwa maana yake ni kwamba hivi sasa ile alifu na Qur'ani iliyokuwa inafundishwa kwa watoto hivi sasa haiendelei. Maana yake hizi zote ni thawabu. Yule ambaye atafanikisha ujenzi huu na wale watoto wakarejea wakaendelea na masomo, basi watakuwa wanajichumia malipo yao na itakuwa ni sadaka yenye kuendelea.
ndio
Ni kwa namna gani unajihisi vile ambavyo video zilikuwa zinaonekana unafundisha watoto Qur'ani ndani ya msikiti, lakini hivi sasa wale watoto hawapo, unajihisi nini zaidi kuona ile moment ama zile harakati za kuwafundisha watoto hivi sasa haziendelei na jengo ndo likiwa katika hali hii?
ndio. Nafikiri kuna msemo Waswahili wanaosema siri ya mtungi aijuaye ni kata, na siri ya maumivu ya jambo hili ni sisi wahusika ndio tunafahamu, kwa sababu sisi lengo letu ni kuiendeleza dini ambaye aliyetumilizwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhakikisha namna gani dini inastawi kwa jamii.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa inapotokea hali kama hii, kiukweli ambayo yani ni sawa na mtu ameizamilia safari ya heri kisha akastopishwa katikati, bana usiende kwa sababu huna maji ya kunywa.
Naam. Naam.
Bila shaka kawaida ya nafsi huwa inaingia simanzi, kwa sababu malengo ilikuwa umma unufaike, lakini ghafla jambo likastopishwa kwa muda.
Naam.
Kwa hiyo kuna hali fulani kwa kweli, wakati mwingine tukikaa tunahisi ndani ya nafsi zetu, haswa tukiwahurumia hawa watoto huko walipokwenda watakuwa kwenye hali gani?
Kwenye hali gani?
Hivi leo tunavyoona matukio mbalimbali yanayotokea katika vyombo vya habari, ni vijana wadogo tu, miaka 22, 23, 24, 25, ni kizazi ambacho laiti kingelelewa katika misingi iliyokuwa mizuri, huenda wangepata msaada wa Allah watu hawa na wasingefanya matukio ya ajabu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kutokana na namna ya mifumo ya maisha waliojilea ndio inapelekea huko.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kabisa, tunahisi tunapoteza kitu fulani katika jamii yetu ya Kiislamu na katika taifa letu, tunapoteza maadili fulani.
Katika jamii, taifa letu. Shukran sana. Ustaz Waziri, Sheikh wangu, mwanzo ulituambia kuna simenti zipo, lakini kwa ushauri wa injinia anasema nondo hizi zitatosha kwa kufunika zege la msingi.
Ndio. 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 Ndio.
Unaweza ukatuonyesha hizo simenti ili uambie Waislamu zinahitajika simenti ngapi pia, lakini halikadhalika zilizopo zipo katika mazingira gani?
Ndio. Ndio. Sawa, karibuni.
Endelea.
Nafikiri ndugu zangu, simenti zetu ndo hizi hapa ambazo zinaonekanika hapa, ziko simenti 119.
Naam.
Na 119 hizi kama nilivyotangulia kusema, kuna baadhi ya simenti zimeshaanza kuganda. Umeona, zimeshaanza kuganda kutokana na muda.
Kuganda.
Hata ukiangalia mwandishi, ukipiga hivi unaona ni hali gani tayari kuna madongo madongo tayari yashaanza kuweka ukiagusa hivi.
Hii inaganda hii. Naam, naam.
Hii kutokana na zimekaa muda mrefu simenti hizi, ndio maana zinaanza kuweka athari ya kuganda.
Sawa sawa.
Sasa
Kiujumla pale, ili ile hatua iweze kutoka kwa msingi wa kwanza wa kuinua ghorofa, zinahitajika simenti ngapi na hizi zilizopo ni idadi gani?
hizi zilizopo ni mifuko iko 119, 119.
119.
Kwa hiyo mifuko yote kwa ujumla inahitajika mifuko 200.
200.
Ni mifuko 200 inahitajika kwa ajili ya Kumwaga jengo letu.
Ukijumlisha na hii maana yake inatakiwa mifuko 300.
Inahitajika mifuko 300 ili kukamilisha ile foundation yetu yote.
300. Mtazamaji, kwa kukukumbusha, ndani ya msikiti huu ndio sehemu ambayo wale watoto walikuwa wakilala pamoja na kupata mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu, ambapo mkuu wa wilaya akasema hapana, mazingira hayaruhusu, hebu wale watoto warejee makwao, na kisha kituo hiki kitapokidhi vigezo ikiwemo kupatikana sehemu za wao kulala, lakini sehemu ya kupikia nzuri, ndio wataweza kurejea na kuendelea na masomo. Kitu kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hivi sasa ni ujenzi ambao tuna sisi Khidma TV tumekuja kuwaonyesha Waislamu location ya khair, kama alivyosema Ustaz Waziri kwamba inahitajika takriban mifuko ya simenti 300, hapa iko 100 ili kuweza kukamilisha msingi wa hatua ya awali kabisa. Ustaz Waziri, hebu tuambie baada ya kutuonyesha hatua hii, kipi ambacho Muislamu ungependa akifahamu kuhakikisha tunampa hamasa ya kutuma mchango wake, taasisi zijitokeze ili angalau msingi uinuke na tupate ghorofa ya kwanza.
Nafikiri kama tulivyotangulia kusema, baadhi ya material ambayo tuliyokuwa nayo
Naam. Naam.
yameonekana. Tuna semetrela moja la kokoto, tuna tani 2 za nondo, tuna mifuko 119 ya simenti, ingawa baadhi ya mifuko kidogo imeshaanza kuweka ugumu fulani, lakini ikiwaiwa inaweza ikatumika, vikatolewa tu vile baadhi ya vidongo vilivyoganda, sehemu nyingine ambayo ilikuwa iko salama ikatumika.
Kokoto, naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachowaomba ndugu zetu, kama tulivyotangulia kusema, hatua yetu ya foundation ambayo kiasi kilichobaki kwa sasa ili kwa ajili ya kukamilisha ndio hiyo milioni 11,440,000.
Sawa.
Kwa hiyo na si lengo si kukamilisha kuweka tu foundation tukamaliza hapo.
Naam.
Lengo sisi watoto warejee, na watarejea vipi?
Naam.
Kwa jengo kukamilika.
Kukamilika. Naam.
Kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali, ndugu zetu toka sehemu tofauti tofauti. Nafikiri tukilishika hili jambo kwa moyo mmoja, bila shaka jambo litaenda.
Itaenda. Sasa Waziri, tukumbushe ile namba yetu.
Namba yetu ni 0719 380 268.
0
0719 380 268. Jina ni Abdallah Samudu.
Abdallah Samuel.
Jina ni Abdallah Samudu.
Shukran sana mtazamaji, hapa ni ndani ya msikiti ambapo Qur'ani ilikuwa ikifundishwa hapa, hivi sasa imesimama mpaka pale ambapo jengo lile pale litaweza kukamilika hata kwa ghorofa mbili ama moja, ili wale watoto waweze kurejea. Sasa ni kwamba tukamalizie kwa pale nje na kisha baadaye tuweze kuhitimisha.
Sisi lengo la kuwaweka watoto hapa, tunawalea malezi yote mawili, malezi ya kielimu na malezi ya kitabia.
Naam. Naam.
Kumfuatilia, ukimuona mtoto ana tabia hii, unakaa naye, unamwelekeza, unafanyaje. Sasa hivi mtoto anakwenda, anarudi, anapanda madaladala, anaenda huko, akienda kwenye mambo ya ajabu, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaomba ndugu zetu watunge mkono katika hili ili tuweze kukamilisha jambo letu hili.
Mambo gani? Naam. Shukran Ustaz Sheikh Waziri. Kwa kumalizia, toa wito wako kwa jamii na taasisi mbalimbali, kwa sababu pale awali wakati unawataja wale watu ambao umeweza kuwashika mkono, kando na wale 1000, 2000, 3000 ambao ukisema uwataje majina yao hata uwezi ukawataja kulingana na kila mmoja alivyoguswa na alivyotuma 500, 200, 1000 yake, lakini ukaweza kumtaja mwenyekiti wa The Islamic Foundation Arif Nahdi, ukaweza kumtaja ukasema naye ametuunga mkono.
Ndio. Siwezi. Ndio.
Kuna wale ndugu zetu wa Uingereza ukaweza kuwataja, na sehemu mbalimbali umeweza kuwataja ambao umewakumbuka. Tutoe wito wako kwa serikali pamoja na taasisi mbalimbali za dini. Kuna taasisi kubwa sana za kidini, mfano wake ikiwa ni The Islamic Foundation ya Sheikh Arif Nahdi. Toa wito kwa taasisi mbalimbali za Kiislamu juu ya jambo hili, wakiwa wao ndio walengwa hasa zaidi wanaojua nini maana ya kutoa sadaka kwa ajili ya vituo kama hivi. Karibu.
Mimi nafikiri kitu kikubwa zaidi kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ndugu zetu sisi tunawaomba sana mataasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, kwa sababu sisi wanadamu tuna mambo mengi ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kupitia sadaka yako hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutoa kwenye dimbwi fulani, akakuweka katika nuru ya haki, na ikawa ni sababu ya wewe kuishi katika maisha ambayo Allah anaridhia, na mwisho wako ukawa ni mwisho mwema. Kwa sababu hizi mali tunazozichuma, bila shaka hakuna hata mmoja aliondoka na mali. Mtu anaondoka yeye na kile alichokichuma katika amali zake za akhira, ima iwe mbaya ima iwe njema. Lakini hakuna kusema kuna bilionea ameondoka na nyumba zake na magari yake na pesa zake. Kwa hiyo utakuja kuona kwa mtu mwenye ukoko wa akili, na sasa hivi vifo vimekuwa ni vingi sana, twafa kila uchao, twashuhudia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa mtu mwenye kuiangalia akhira yake kwa jicho la mbali zaidi, basi haya ni mambo ya kumtengenezea njia yake njema huko aelekeapo.
Naam. Naam.
Na hii ni miongoni mwa mambo ambayo yatamkurubisha ukuruba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ukiondoka wewe huwezi kuondoka na kitu chako hata kimoja cha fahari, cha ufahari ulichokitengeneza hapa duniani.
Naam.
Kwa hiyo wito wangu mimi, mataasisi mbalimbali, lioneni jambo hili.
Naam.
Hatua ya foundation tumebakisha 11,440,000.
Naam.
Kwa maana mtaona ni mtu mmoja tu aliyefunguliwa anaweza akamaliza hatua foundation.
Kamaliza hatua ya foundation. Kabaki sasa hatua za kuinua sasa.
Kwa hiyo ukabaki hatua ya kunyanyua juu.
Naam.
Alkadhalika tunaiomba sana serikali yetu, kwa sababu ni serikali ambayo kiukweli nafuatilia matukio mengi ambayo serikali wameyafanya.
Naam.
Kiukweli ni serikali yetu makini, inawajali wananchi wake, inawajali watu wake. Matukio mbalimbali ambayo yanaonekanika, unaona kabisa serikali inatumia nguvu kubwa kuweza kuliweka jambo sawa kiamani na kiuadilifu.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba serikali, huo moyo mnaouonyesha wa kuwajali wananchi wenu na kuwathamini, basi endeleeni na moyo huo huo, kwa sababu sifa ya kiongozi ni
Naam. Naam.
kumuinua yule wa chini yake, kuhakikisha anafika sehemu ambayo anatakiwa afike, kwa sababu kila mwanadamu huwa na malengo yake.
Wa chini yake. Naam. Naam.
Sote tuna malengo yetu, na malengo ya serikali kuhakikisha wananchi wake wanafika katika sehemu nzuri, kupata huduma ya maji, umeme, vitu kibao ambavyo vinavyomzunguka, riziki, umeona, ndio kazi ya serikali.
Fika. Naam.
Kwa hiyo sisi tunachowaomba serikali, watunge mkono katika jambo hili, kwa sababu sisi hatuna uwezo kama tuliotangulia kusema.
Sawa sawa. Naam.
Naamini serikali wakiliona hili na wakaamua kulitia nguvu, ni sawa na, naweza kusema ni sawa na tembo kumsukuma tu chura pap.
Naam.
Kwa hiyo jambo linakuwa limekamilika.
Mara moja tu jambo linakuwa limekamilika kwa uwezo wa Allah.
Kwa hiyo tunamuomba sana, natupa ombi langu la mwisho tena kwa mara nyingine kumuomba mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Hali nafikiri kama unavyoiona bado inahitaji nguvu, na alhamdulillah inafuatilia sana video zako. Ulikuwa unafungua msikiti kule Morogoro.
Morogoro. Naam.
Umezungumza maneno mazuri sana ya namna gani taasisi za kidini ziweke nguvu kuwalea watoto wawe wana maadili mema.
Nguvu. Kumbuka moja katika speech yake ya Mheshimiwa Rais katika ufunguzi wa msikiti amesema isiishie tu misikiti.
Na madrasa.
Tunataka, kwa sababu msikiti bila kuwafundisha watu nini cha kuja kufanya msikitini hawatopatikana wakuja kuswali yani.
Na nafikiri alizungumza ni maneno mazuri sana, na ndio uhalisia ulivyo, kwa sababu hii swala uiswali lazima uisome.
Naam. Naam.
Uisome, ukae chini usome sifati salati, uijue vizuri namna gani pa kuswali. Sasa uwezi ukaijua swala bila kukaa kusoma, na kusoma lazima upite kwenye madaris, na hii ndio miongoni mwa madaris ambazo Zitawatoa watu waje kuwa wasomi, watozijua swala zao na atakayesaidia jamii kuweza kufikia malengo ya uchamungu katika huu mgongo wa ardhi.
So madrasa. Naam. Naam. Jamii. Naam.
Kwa hiyo tunamwomba sana mama yetu, sisi wanao bado tunajikongoja kama hivi.
Naam.
Twajua ni mama yetu mwadilifu sana na ni mama muungwana sana.
Naam.
Nafikiri bila shaka katika hili tunakuomba pia sana utushike mkono, utuunge mkono katika hili.
Naam.
Hii hatua iliyobakia 11,440,000 ya jamvi, na bado tunahitajia kupandisha ili ghorofa yetu hizi tukipata hata moja, angalau wale watoto wetu warejee, kwa sababu hii ya chini hii peke yake ina uwezo wa kubeba wanafunzi 81.
Naam. Waweze kurejea. Naam. Mashallah.
Hii ya chini, kwa sababu ya chini hapa kuna vyumba vitatu vikubwa ambavyo tunaweza kuweka vitanda vyetu kila sehemu, wakawa wanafunzi wakaingia takribani wanafunzi, kwa maana tumepiga mahesabu hizo vyumba vyote vitatu unaweza wa kuingia wanafunzi 81.
Ya chini peke yake. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo utakuja kuona tukipata na ya pili, kwa hiyo hata ile idadi yetu ambayo tuliokuwepo nayo hapa inaweza ikakamilika kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Ya pili itaongezeka. Tukumbushe namba yetu ya kuchangia kwa wale ambao wana 1,000, 2,000, 5,000, 100,000, 1,000,000, 5,000,000. Zikipatikana milioni 5 2 hapa ikaongezekana moja, manake msingi utakuwa umekamilisha.
Namba ya kuchangia ni 0719 380 268, 0719
Naam. Mm. Mm. Naam.
0719 380 268.
Naam. Mm.
Jina la usajili ni Abdallah Samudu.
260. Mashallah.
Abdallah Samudu. Naam.
Sheikh Waziri, kuna lolote la kumalizia?
Lolote nafikiri lipo.
Naam.
Na kuna ndugu yangu hapa nafikiri naye mdogo alikuwa ni mwalimu pia, ndo mwalimu wa Qur'ani hapa, ambaye ndo alikuwa analea vijana pia hapa.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Vijana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Amma ba'd. Nadhani mengi ndugu yangu ashazungumza na sina ziada mimi isipokuwa tu ni kuongezea baadhi ya sehemu, na ziada yenyewe ni kutoa shukrani kwa Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kisha kutoa shukrani kwa mama yetu kipenzi kwa mkono wake aliyoutia kwetu sisi kwa kutusaidia kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hapa, na pia kutoa shukrani kwa serikali kwa ujumla, viongozi wa serikali, kwa wale ambao waliona jambo hili na kutia nguvu kwa kiasi kikubwa.
Naam. Mm. Naam. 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 Mm. Mm. Naam.
Vile vile nitoe shukrani zangu kwa waandishi wa habari ambao ndugu zetu wanatutembelea kuja kujua hali yetu, maendeleo yetu kwa ajili ya jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo napenda kutoa shukrani pia kwa Waislamu wote kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, wale ambao wametia nguvu zao hapa.
Naam. Naam. Naam.
Kama tuna kumbukumbu, mwanzo kabisa kulikuwa na mashimo tu wakati ndugu zetu wamekuja kututembelea mara ya kwanza, lakini leo hii kuna hatua kubwa imepigwa, na hatua hii haijapigwa isipokuwa kwa hizi hizi mia mia zetu ambazo Watanzania tunachangia.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuzungumza, watu tusijidharau kusema kwamba mia yangu mimi ndio inaweza kufanya kitu.
Mm. Naam.
Hapana, bali hiyo hiyo ndogo unaiona ndogo ni sababu ya kufanyika jambo kubwa.
Naam. Kubwa.
Wanasema Waarabu, mu'dhamu nar min mustasghari sharar, moto mkubwa unatokana na cheche ndogo sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jambo kubwa linaanzia kwenye udogo. Kwa hiyo watu wajitolee katika sehemu hii ili vijana waweze kurejea kwa haraka.
Naam. Mm.
Vijana wapo mtaani na wazazi hawaishi kutupigia simu.
Naam.
Lakini sisi tunachokiomba kwenu nyinyi ndugu zanguni, tujitoe katika jambo hili, tuone ni jambo letu, na Allah atatupa mkono wake na nguvu yake katika jambo hili, maadamu tumeweka nia ya kusimamia dini yake.
Naam. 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 Inshallah.
Haya ndo ambayo mimi nilitaka niwakumbushe ndugu zanguni wa Kiislamu.
Naam.
Na jambo lingine, tujue ya kwamba mambo ya dini ni mambo ambayo wengi katika sisi tunatambua kuwa ni mambo ambayo yanawekwa mkono wa kushoto, na mambo ya dunia ndo mara nyingi yanatangulizwa.
Mm. Naam. Naam. Mm. Naam.
Sasa yule mwenye kutanguliza jambo la dunia akaacha jambo la dini ndo ambaye amekula hasara mbele ya Allah, na yule ambaye ametanguliza dini yake, huyo ndo ana manufaa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Huyu ndugu yangu mimi nipo naye hapa tokea mwanzo wa tukio lililotokea, kuja mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja hapa, mwanzo wa tukio nipo naye, na harakati zote tulikuwa tunahangaika naye huyu ndugu yangu na wengineo katika ndugu zetu, tulikuwa tunapambana kwenye jambo hili, na hali yetu ilivyokuwa ngumu, lakini hatukusema tuache jambo tuende tukatafute dunia, na tuna nguvu zetu, tuna uwezo wa kusema tuache jambo hili tukaendelee na shughuli zetu, tukaendelee na mabiashara.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm.
Tunazo nguvu kwa sababu bado tupo katika marhala tushabab, marhala ya ujana.
Mm.
Kwa hiyo tuna nguvu nzuri ya kufanya kazi, lakini tukaona sasa tukiacha jambo hili nani atasimama?
Sawa sawa. Naam. Itakuwaje? Nani atasimama?
Yaani tuseme mimi, wewe, yule, wote tuache jambo la dini, nani atasimama kusimamia vijana?
Naam.
Kwa hiyo sisi tumejitoa lillahi, kwa ajili ya Allah, na hakuna maslahi yoyote yanayopatikana kwa jambo hili, na Allah ni shahidi kwa hili tunaliongea.
Kweli. Mm.
Mimi nafundisha hapa na ndugu yangu, lakini hakuna hata shilingi tuseme kwamba kuna taasisi fulani inatusimamia au mtu fulani tuseme ndo kazamini kwa ajili ya walimu kwamba kiasi fulani kila mwisho mwezi.
Mm. Mm. Taasisi labda inawalipa mwisho wa mwezi. Mm.
Kitu hicho hakipo, bali tunajiungaunga tu wenyewe kwa hizi hizi hali tulizokuwa nazo.
Hakuna. Mm.
Kusudio ni kupeleka dini ya Allah mbele subhanahu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Mashaallah.
Na mimi nadhani nikomee hapa kwa haya machache.
Mm.
Natoa shukrani kubwa zaidi za dhati kwa hawa ndugu zetu kwa kutukumbuka, kuja mara kwa mara kututembelea.
Naam.
Wallahi Allah atawalipa, Allah atawalipa kwa ile ambayo mnalifanya.
Amin. Amin inshallah. Sheikh Waziri, kuna lolote au nifunge?
Nafikiri la mwisho kama alivyotangulia kusema ndugu yangu, huu ndo uhalisia tuliokuwa nao hapa, kuwa tunaishi mazingira ya kuipambania dini ya Allah.
Naam. Naam. Naam.
Hatuishi kwa ajili ya maslahi fulani, pengine kuna maslahi tunayapata hapa na ndio maana tunang'ang'ana, kwa sababu unajua sisi viumbe kila mmoja ana uelewa wake na kila mmoja kadiri ya Allah alivyompa moyo wake.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm.
Mwingine unaweza ukamuona kimuonekaniko mashallah, lakini pengine ndani ya moyo wake amebeba dhana tofauti tofauti ambazo si njema. Kwa hiyo sisi tunawaomba ndugu zetu, hatuhitaji kuwa labda pengine kuna msaada sisi wenyewe binafsi tunaohitaji.
Naam.
La, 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 la. Labda pengine mtu akaweka bwana, wale wanahitaji pengine kujipromoti ili waweze kupata wafadhili wawasaidie kimaisha na vitu vingine.
Naam.
La, sisi tunachokiomba kutoka kwa Watanzania, kutoka kwenye mataasisi mbalimbali na serikali yetu, watusimamishie tu jengo tu kama ilivyokuwa mwanzo.
Naam. Basi.
Mazingira yalivyokutwa ni mazingira dhaifu, ndio maana tukasimamishiwa huduma. Laiti tungekuwa tunawadhamini, mdhamini hawezi kukubali kuona mazingira yanakuwa dhaifu kama hivi, bila shaka angeboresha mazingira, lakini tulikuwa tunapeleka mambo kiugumu.
Naam. Unakuwa dhaifu kama vile. Naam.
Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa sababu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tuingie tuminyane mabarabarani. Hii dini ya Allah nani atakayesimamia? Kwa hiyo nafikiri nachowaomba ndugu zetu, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu huyu, sisi tunawaomba ndugu zetu watusimamishie tu hili jengo. Hayo mambo mengine ni matashi yao wenyewe binafsi, lakini sisi kitu kikubwa tunachokililia na kukiomba, watusimamishie jengo, hosteli zikamilike, wanafunzi warejee kusoma.
Naam. Naam. Jengo. Naam. Naam.
Mtu akisema bwana, mimi na sadaka yangu hii ya wanafunzi ya mwalimu, hawezi kukataliwa, lakini si hilo lengo letu sisi.
Mm. Naam.
Huwa tunafanya hivi kwa lengo la maisha ya dunia, kama alivyotangulia kusema ustazi. Na wallahi wa billahi, namwapia Allah ni shahidi juu ya hili, sisi hatuna mdhamini yoyote anayotusimamia hapa, si kwenye malipo ya walimu, si kwenye kuangalia msikiti, kwa chochote cha hapa hakuna mtu anayetuangalia.
Naam.
Ni sisi wenyewe tunapambana hivyo hivyo kigumu, la mradi maisha yafanyaje, maisha yaende. Kwa hiyo ndo maana ukaona tukakutwa kwenye hali ngumu sana.
Ngumu.
Wengine walitubeza sana, walizungumza maneno kwenye mitandao kutokana na mazingira, lakini sasa ndo hali ilivyo hivyo, tutafanyaje?
Naam.
Tuache watoto wapotee mitaani?
Apotee mtaani hapana.
Alafu hapo hapo mtu akibaka unamlaumu, sababu iliyompelekea kubaka hana ile chembe ya imani.
Imani.
Mtu kaenda kafanya mambo makubwa, mabalaa makubwa, anayesababishia serikali gharama na hasara. Sababu ni nini? Sababu hajajilea katika misingi ya kiimani. Na ndio maana kuna msemo usemao, yule anayetaka kujinyonga angejiuliza japo dakika moja asingejinyonga, lakini alikurupuka akaamua kujinyonga.
Naam.
Hivi mimi najinyonga, faida ya kujinyonga ni nini? Na huko nielekeapo kukoje? Kwa maana mtu akipata kiulizo hiki hataweza kufanya hivyo, lakini anafanya hivyo kwa sababu hana kile kitu ambacho anachokiona hiki kitakwenda kunipa mimi mazito mbele ya Allah.
Koje.
Kwa hiyo wito wetu sisi bado tunaendelea kusema, ndugu zangu wa Tanzania, mashirika mbalimbali, tuungeni mkono kwenye ujenzi huu.
Naam. Naam.
Ujenzi hapo ukamilike, watoto waweze kurejea. Hilo nafikiri ndo la kwangu la mwisho.
Inshallah. Naam.
Na lingine ambalo la kumalizia, kama alivyosema ndugu yangu, tunashukuru sana ndugu zetu Khidma TV, mna moyo wa kujitolea sana.
Naam. Naam. Naam.
Yani hatuna cha kusema, lakini endeleeni na moyo huo huo, kwa sababu sisi hatuna yale malipo ya kuwalipa nyinyi kusema, na hamjawahi kusema bwana sisi tunakuja huko tuandalieni kitu hiki, lakini kwa ule moyo wenu wa imani.
Amin. Naam. Naam.
Na hii tunatoa wito kwa mashirika mbalimbali. Khidma TV ni waandishi wa habari wanaojitolea kwa dhati, basi waungeni mkono kwenye yale mapungufu pia waliokuwa nayo katika mambo ya vifaa na vitu vingine, ili waweze kuwafikia ndugu zetu tofauti tofauti kwa urahisi zaidi.
Naam. Naam.
Hivyo wamekuja kwa mguu, hawana kipando cha aina yoyote, kwa maana ni bado ni wanyonge, wanajivuta. Kwa hiyo mashirika mbalimbali pia waoneni Khidma TV, waungeni mkono ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili wawafikie ndugu zetu sehemu tofauti tofauti wenye haja kama tulizokuwa nazo sisi. Hiyo ndio la kwangu la mwisho.
Amin. Naam.
Na tuna ardhi kule nyuma inauzwa pia, ambayo iko karibu na msikiti hapa, ambayo nafikiri tutaiona.
Msikiti. Naam.
Yule mwenyewe tayari keshaipima na inati kila kitu, ina square mita 600.
Naam.
Kwa maana marefu ni mita 30 kwa 20. Anauza milioni 25. Sidhani kama unaona hapa ni barabarani. Na ardhi ziko juu. Unaona sisi ardhi yetu yote mpaka tunaikamilisha kuanzia ya msikiti mpaka hii, tuseme ina mita 38 kwa 20.
Barabarani kabisa hapa.
Tumenunua takribani milioni 25 na laki mbili. Tumenunua milioni 25 na laki mbili.
Wiki mbili.
Kwa hiyo tutakuja kuona ardhi namna gani hapa iko juu. Pia tuna ardhi yetu iko nyuma. Kwa hiyo wadau pia mbalimbali ambaye mtaguswa pia na hili bwana, na mimi najitolea kununua ardhi pia iko nyuma, basi tutaonyesha mwenyewe, tutafanya malipo kwa ajili ya kuendeleza huduma mbalimbali zinazohusiana na eneo letu hili.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi yangu ni hayo. Na
Shukran sana. Asante. Mtazamaji wa Khidma TV, kwa kumalizia na kwa kuwakumbusha, hapa tulipo ni katika jengo ambalo lipo katika ujenzi, ni jengo la ghorofa 5. Hiki ni kile kituo ambacho kilisimamishwa kutoa huduma zake na mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna neema kubwa sana, kwani yale mazingira ambayo yalionekana si rafiki sana, leo hii hatimaye Mradi huu na jengo hili la ghorofa 5 liko katika hatua hii, likitarajiwa zipatikane ghorofa hata hii ya chini ya ardhi pamoja na ghorofa moja ya kwanza, ili wale wanafunzi ambao wamesimama kupata elimu na wamerejeshwa mikoa tofauti tofauti waweze kurejea, kwani mabweni yatakuwa yapo tayari na halikadhalika sehemu ya kupikia na sehemu za kulala zitakuwa zipo tayari na ni salama kwa ajili ya wanafunzi hao. Hivyo wadau mbalimbali mnaweza mkachangia kupitia namba ambayo ameitaja Sheikh Wazir pale, ambayo ndio namba ambayo mnaitoaga michango siku zote kwa ajili ya kituo hiki. Sisi Khidma TV tutakuwa tuna la ziada katika kipindi cha Location za Kheri, lakini tukuahidi tu mtazamaji wa Khidma TV, kila hatua ya jengo hili sisi hatutosita kufika hapa na kuwaonyesha kile kinachoendelea, ili kile ulichokitoa uweze kukishuhudia kikiwa kinafanya kazi. Shima alaikum, taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali, Waislamu tofauti tofauti, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya kituo hiki ili wale watoto ambao wamesimamishwa kusoma waweze kurejea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.